And you will be transformed from one degree of glory to another degree of glory, kwa sababu amebeba neema inayokuisha na inayo pia ongeza na inayozalisha. So uwe tayari kwamba in that impartation ambayo analeta neno lake la Mungu, basi litakuwa linazaa matunda tena linazaa kwa 100% kwa jina la Yesu Kristo. Baba anakualika katika jina la Yesu, tumwalike wote kwa makofi na kwa jina la Yesu Kristo. Ni mbarikiwa siku ya leo ambayo anakuja kutupa neno. Karibu baba.
Amina, amina, amina. Asante sana mwanangu Samuel pamoja na Mishira na wengine wote ambao wako mtandaoni jioni ya leo.
Amen.
Sifa, heshima na utukufu zikamrudie Baba yetu wa mbinguni kwa kutuandalia siku ya leo ama usiku wa leo, maana hakuna aliyejua kati yetu ya kwamba tungeweza kufika wote tena salama salamini na tukiwa katika utulivu na tukiwa katika amani na umoja na upendo. Haya yote Bwana ameyagharimia, ameyagharimia, na ndio sababu tumepatana jioni ya leo. Nina imani ya kwamba kila na mmoja ananisikiza vizuri. Amen.
Amen. Kila mtu anakusikia vizuri.
Amina, amina. I just wanted to be loud and clear so that by the time we embark on this topic, nataka tuwe macho sana because it's a very sensitive topic ambayo itatuwezesha kuelewa tactics, the systems, tactics, and the tricks that the devil is using against mankind to trap mankind and kill and destroy and steal. So hii ni sensitive topic ambayo nataka tuwe macho. Tuliandika topic yetu jana uzuri, uzuri na ikawekwa kwa mtandao na ilikuwa inasema what the devil wants from you or from us all. So nataka mahali tumeandika us, now write you, what the devil wants from you. What the devil wants from me. So it's either you or me. And then from there, we will now understand very well because it's you and me that we are being hunted. We are being hunted. Kwa hivyo tunawindwa na tunatafutwa, tunawindwa na tunatafutwa kabisa, up and down, day and night.
Ngoja kwanza umeweka nini?
The devil is not asleep. Men and women of God on this platform tonight, I want everyone to listen to me keenly, maana hii topic huenda isiishe leo, huenda ikaisha kesho, na niko tayari kuiendeleza mpaka nikamilishe, uelewe vizuri in and out the tactics that the devil is using to culminate, to bring down mankind, and to make sure that even the elects and saints will not reach heaven or will not even see heaven. So we have to be very extra careful while handling this devil, this demon called Satan. Si mchezo. Nataka nikwambie mapema ya kwamba Satan is as old as the world is, because those are the first fallen angels that were created at the beginning of this world. So wakati Mungu alikuwa anafanya maumbile yake, akifanya maumbile, the creations, wakati alikuwa ana create, those are the first angels that were made, wale walikuweko tangu zamani. Kwa hivyo amekaa ages and ages, amekaa miaka na mikaka. Kwa hivyo we are not dealing with a young man or a young lady. We are not dealing with just a somebody. We are dealing with a monster. We are dealing with a monster ambaye nataka mtu wa Mungu ukuwe makini, ukuwe chonjo, ukuwe tayari, usilale, usiruhusu usingizi ikashika macho yako, usiruhusu uchafu ukaingia masikioni mwako, maana whoever we are dealing with, we are dealing with a terrible monster. Kwa hivyo Mungu akusaidie na ili tuelewane vizuri, maana naweza kupatia tu mfano introduction ya huyu jamaa. Huyu jamaa alikuweko tangu mwanzo, Alikuweko wakati Mungu alifanya maumbile za kwanza. Wao ndio walikuwa kati ya malaika wa kwanza kuumbwa duniani. Walikuwa kati ya malaika walioumbwa na waliokuwa karibu sana na Mungu. And the Bible does not clearly define what time this monster was created, but he is as old as the world, because tunakuja ndio tujua kwamba alikuwepo. Basi mankind akiumbwa, huyu shetani alikuwa tayari ameumbwa, alikuwa katikati ya nani? Ya malaika wale ambao walikuwa karibu sana na Mungu. Kwa nini tunasema hivyo? Wakati wa creation Adamu na Hawa wameumbwa na kila kitu kimeumbwa, maana Mungu aliamuru na akasema na iwe dunia na ikawa. Akasema iwe bahari na ikawa. Akasema na sasa kuwe na kile cha kutenganisha bahari na dunia na ikawa. Na akaamuru mimea yote ikatokea, akaamuru wanyama wakatokea, na vyote vijazavyo mbingu na nchi aliamuru kwa neno vikaumbika. Mtu wa Mungu, mwanadamu hakuamriwa, mwanadamu aliumbwa. Mwanadamu ni wa maana sana machoni pa Mungu, maana Mungu alichukua wakati wake baada ya kuumba vingine vyote amevimalizia. Siku ya sita akamuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake, akawaumba wawili, mke na mume. Na kwa hivyo huyu aliyeumbwa mwisho, maana yeye hakuamriwa akawa, aliumbwa. Na kwa hivyo aliyeumbwa, Mungu pekee ndiye ana uwezo wa kumuumbua. Na kwa hivyo chochote kikija kumuumbua atokea hukumu. Bwana atusaidie. Huyu shetani alikuweko, tunamuona akija kuwajaribu Adamu na Hawa wakiwa shamba la Edeni. Mungu amempatia Adamu very simple instructions ya kwamba kuleni matunda yote ya miti yote ambayo iko kwenye shamba la Edeni, ila tu mti wa katikati huu matunda yake usiyale, matunda yake usiyale. Kuleni matunda mengine yote ya shamba la Edeni lote, lakini katika mti huu wa katikati yale matunda yake. Na akamwambia vizuri, ukila utakufa. Kwa hivyo amri ikatoka kwa Mungu, ukila utakufa. Shetani akawa ameelewa na amesikia ni nini kilifanywa, akapima, akajua aliyeambiwa maneno haya ni Adamu, wala Eve hakuambiwa, maana ni Adamu ndiye alipewa hii amri yote. Na ndio sababu unaona ya kwamba kawaida ni kwamba mtu mume akikosa kuwa katika nafasi ile Mungu alimuumbia, boma na nyumba inaharibika, familia ina disintegrate, inaisha. Wakati Adamu alikosea akakosa kuwa karibu na Hawa, shetani akapata nafasi yake. Jambo la kwanza nataka nikuonye na nikusaidie. Shetani anataka wewe uwe mbali na mke wako. Anajua wewe ukiwa mbali na mke wako ama mke ukiwa mbali na mume wako, itakuwa ni rahisi kwake kudanganya mmoja na kumuua na kumharibu. Alipopata ya kwamba Adamu hayuko mahali pale saa hiyo pamoja na Eve, akampata Eve peke yake, madanganyo yakaanzia pale katika shamba la Edeni. Akamuuliza Eve, nasikia mliambiwa na Mungu ya kwamba mkila tunda hili ama haya matunda ya mti wa uzima mtakufa. Akasema ndivyo, hivyo ndivyo tulivyoambiwa. Sasa shetani akapata fursa, na kwa sababu amejua mtu akiwa mmoja ako weak, wakiwa wawili wako strong, but that is unity. Kwa hivyo akamwambia sio hivyo alivyonena ama alivyomaanisha, hamutakufa, ila mkila mtakuwa na akili kama yeye, mtakuwa na ufahamu kama yeye, mtayajua yote kama yeye. Kwa hivyo madanganyo yakaanza katika shamba la Edeni. Na kwa nini shetani alipata nafasi? Kwa sababu hawa wawili hawakuwa pamoja.
Kwa hivyo kitu ambacho watu hawajaelewa na wateule na watakatifu mpaka leo hii hawajafahamu, kutenganishwa wewe na mke wako kunapeana ruhusa ya shetani kuingilia jamii. Hilo ni jambo la kwanza nataka ujue. Satan wants you to be separate from your wife, to be separate from your husband, so that his cunningness, his tricks can work so easily to destroy that family, to destroy that marriage, to destroy that home. Jambo ambalo shetani anataka kwanza, vile tumeanza, ni wewe uwe mbali na mke wako, ni wewe uwe mbali na mume wako. Mukisha kuwa mbali, ndugu yangu, dada yangu, you like it or not, mmoja atalemewa, na yule atalemewa atadanganywa na shetani, atafanya vitu visivyo vitakavyoleta mauti katika hiyo familia. Eve wakati aliachwa peke yake, alifanya makubaliano na shetani, na huyo nyoka alipokubaliana naye, basi akaenda kumshawishi Adamu. Adamu ndugu wetu ambaye alikuwa ndiye ameumbwa na Mungu na amepewa amri zote, nabii wa kwanza ambaye hakuambiwa hii kinaitwa namna gani, bali yeye mwenyewe alifahamu, maana alikuwa na ufahamu kama wa Mungu. Akavipeana majina vyote vilivyomo duniani, lakini kwa hili jaribu akaanguka. Mtu wa Mungu, nataka unishike vizuri na unielewe. Separation of husbands and wives is not a plan of God. It is the plan of the devil. And that's why adultery, fornication, all this menace comes in because we have created or we have given way, we have opened the door to the devil to try our faith. Sasa hapo shetani anapata nafasi ya kujaribu imani yetu na msingi wetu na msimamo wetu. Utajaribiwa, mtu wa Mungu. Andika chini na uanze kufanya study yako kivyako, uone ni ndoa gani zinaharibika sana haraka. Je, ni za wale wanakaa pamoja ama ni za wale ambao wanakaa mbali na mwingine? Mungu akusaidie kwa hilo. Ili utakapolifahamu hautapatwa ghafla na shetani. Shetani anataka muwe mbali, wewe uwe mbali, mke awe mbali, ili ikawe ni rahisi kuvunja mmoja na huyu mwingine akaje kuwa kikwazo kwa mwingine. Mungu akusaidie ili ukajielewe na ufanye inavyotupasa kutenda. Mungu atakuinua na atakutenda mema. Unaposoma maandiko katika kitabu cha Revelation, Ufunuo wa Yohana 12 kuanzia mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, kulikuwa na vita mbinguni. Mikael na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupa pamoja naye. Nikasikia sauti kwa kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Yesu Kristo wake, ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enye mbingu, nanyi mkao humo. Ole, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Point number 2.
Shetani anataka kwako ujue ya kwamba una muda mwingi, una muda mwingi. Yeye hali akijua ya kwamba muda wake ni mchache duniani, amedanganya wanadamu karibu wote na kujua ya kwamba they have humble time, ya kwamba wako na wakati wote. Ndio sababu unaona hata ukienda kuhubiri mtu atasema mimi bado najienjoy, mimi bado nakula vya dunia, wacha nikunywe kunywe kiasi, ama wacha nikasharati kiasi, ama wacha nikafanya ufisadi na uongo na kila namna ya maovu, kwa sababu najua muda bado ungalipo, wala hata haijalishi, maana sitakufa kesho, sitakufa kesho. Kwa hivyo haina haraka, haina haraka. Mfano, kijana akiokoka, wengine wanamkujia wanamwambia, na wewe ni kijana tu, bado hata hujaenjoy maisha, kwani ni nini inakusukuma? Kwani unaenda kukufa kesho, unaenda kuisha kesho? Kwa nini unaokoka mapema? Kwa hivyo shetani anachotaka kutoka kwetu ama kwako ni wewe usijue ya kwamba muda umeisha, usijue ya kwamba muda umeisha, ili ukaendelee kuhanya, ukaendelee kuburudika, ukaendelee kufanya nini? Kuchangamkia raha ya mwili, na wakati huo kuvumba na kufumbua ukapatikane ghafla, kama hujatubu, hujaungama, hujaachana na vitu vya mwili. Mungu akusaidie, mtu wa Mungu. Vita vilikuweko mbinguni, na hivyo vita vilikuwa katikati ya malaika Mikael ambaye ndiye anasimamia vita na malaika zake, wakapigana na shetani na malaika zake. Hivyo vita vilikuwa vikali, lakini nashukuru Mungu, maana Biblia inasema walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Huyu Yesu ni wa ajabu. Damu yake ilisababisha shetani akashindwa na akatupwa kutoka juu, akarushwa chini, na wakamshinda kwa neno la ushuhuda. Jambo la tatu nataka uelewe, point number 3, shetani hataki, kila anataka ukae na ushuhuda wako, usiwahi toa ushuhuda. Hataki utoe ushuhuda, maana ule ushuhuda ulio nao, ambapo vile Mungu anavyokulinda, ambapo vile Mungu anavyokupigania, ambapo vile Mungu amekutunza, ambako vile Mungu amekuzingira, huo ushuhuda ukiutolea watu utajenga wengi na watarudi katika ufalme wa Mungu, watatoka kwa shetani. Kwa hivyo shetani anajaribu kile awezalo, hataki wewe utoe ushuhuda kwa wengine. And that's why many people do not give testimony of what the good Lord has done into their lives. Many of them have kept quiet. Hata anaponywa na akiondoka ameondoka, anafunguliwa, akipotea amepotea, anafanyiwa mambo makubwa, lakini akiondoka hutamwona tena. Kwa sababu gani? Shetani amepiga akili yake, amepiga ufahamu, ameingia kwa mawazo, amemwambia kwani lazima urudi? Kwani lazima urudi? Kumbuka kwa Biblia Yesu aliwaponya wenye ukoma 10, wenye ukoma 10 aliwaponya, lakini wakiwa njiani wakienda kujionyesha kwa makuhani, walipopona wakiwa njiani, wale 9 walienda, hawakuwa na kurudisha shukurani, hawakuwa na kuja kushuhudia, maana walisema after all, si tumepona, hiyo ndio ilikuwa tatizo letu, tumepona, sasa kurudi huko ni nini? Ushuhuda wako mtu wa Mungu ni wa maana sana, maana unajenga wale wengine ambao bado wangali na imani ndogo, unajenga wale wapakani ambao hawajatambua kwamba bado ya kwamba Mungu anafanya makuu duniani. Kwa hivyo ushuhuda ndio shetani anatafuta na kuhakikisha kwamba anakuzima, anakunyamasisha ili usitoe ushuhuda wako, maana ukitoa ushuhuda utaleta nini? Utawasaidia wengi kuokolewa na kuamini Kristo Yesu. Kwa hivyo what Satan wants from you is to keep quiet over or to sleep over the good testimony that the good Lord has done in your life. Anataka wewe usiwahi toa ushuhuda, maana ushuhuda wako utajenga wengine. Maandiko yamesema nini katika hiyo Revelation? Ya kwamba wakamshinda pia kwa ushuhuda wao wale walichikana maisha yao hadi kufa. Mtu wa Mungu, una silaha ya kuokoa wengine, una silaha ya kusaidia wengine ili wakaweze kujua na kufahamu huyu Mungu wa kweli, Mungu wa miujiza ya kweli, wala miujiza, waacha miujiza ya pandia. Kwa nini watu wa pandia unakuta wanashuhudia sana? Kwa nini wanashuhudia? Ili wakavutie umati. Ukiona hii makanisa imejaa pomoni, ni zile ushuhuda bandia zinatolewa ndio zinavutia watu kuingia mahali pale.
Lakini watakatifu wengi wakishapona, shetani amewanyamazisha, anawaambia na msitoe ushuhuda, msitoe ushuhuda, isije ikajulikana ulipona, isije ikajulikana ulifunguliwa, isije ikajulikana ulikombolewa, isije ikajulikana wewe umeinuliwa. Hapana, nyamazia na uendelee na maisha yako. Kwa hivyo Satan does not want your testimony. Hiyo ndio shetani anakutafuta na wewe, ana make sure you don't give testimony even after being healed, even after being delivered and set free from Satan bondages. Anahakikisha hautasema na hautaongea, unanyamazia ushuhuda. That's the work of the devil. That's point three. Point three, mark it, my brother, ya kwamba walimshinda kwa neno la nini? La ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akusaidie uwe mshuhuda wa kweli, na ule mambo machache na makubwa pia ambayo Mungu amekusaidia na amekutendea, usiyanyamazie, usiyanyamazie, yanene kwa wateule, yanene kwa watu, wajue Mungu ndiye alitenda, wala sio shetani, wala si ibilisi, wala si mganga, ni Yesu ametenda. Kwa hivyo iweni mwepesi wa kutoa ushuhuda wa kweli, naye Mungu atakuinua na atakutenda mema na utamshinda huyo shetani kirahisi, maana that is what he wants from you. And that's why we have come on this pulpit. We have come on this platform to alert each and every one of us to be aware of the schemes and tricks of the devil against mankind. May God bless you. Mungu akuinue na akutende mazuri, ili usije ukawa victim wa kudanganywa. Maana ukinyamazia, usifikirie ni Mungu anafanya, ni shetani anafanya, unanyamazia ushuhuda wake wa Mungu. So I want to say, why is Satan after mankind, especially those born again? We know the work of the devil. The work of the devil is in three dimensions. He came to kill, to destroy, and to steal. So his work, his main agenda here on earth, after falling from heaven, after being defeated from heaven, he fell down and rested on this earth. Kwa hii nchi yetu tunakaa, hapo ndiye alirushwa na mbingu ikashangilia, maana mwenye kuwashitaki huko hayuko. Jambo la nne, point ambayo nataka ushike mahali pale ni kwamba shetani hataki wewe ujue ya kwamba yeye ndio hukushtaki wewe. Kwa hivyo anataka tu wewe ujue kwamba after all, hata ukifanya nini na nini, hakuna mwenye atakushtaki, maana hakuna mwenye aliona. Mtu wa Mungu, nielewe vizuri, jambo lolote unafanya gizani, jambo lolote unafanya behind the scene, jambo lolote unafanya behind the camera, jambo lolote unafanya outside the church that is evil, remember Satan is a spirit, is not a human body. Satan is a spirit. He knows what you have done. He knows what you have committed. He knows the error you have done. He knows the sin that you have sinned. He will take the information to go heaven straight away. Kwa hivyo hataki ujue ya kwamba yeye ndiye mshtaki. Hataki wewe ujue ya kwamba yeye ndiyo mwenye kukufitini kule mbinguni ili jina lako likaondolewe. Anataka wewe ujijaze tu na uendelee kufanya mambo yako ukifikiri hakuna aliyeniona. After all, ni nani aliniona? Si nilikuwa tu peke yangu? Si tulikuwa tu peke yetu wawili? Ama nilikuwa peke yangu nikiiba? Ama nilikuwa peke yangu nikiua? Si nilikuwa tu peke yangu nikidanganya? Kwani nani alijua? Hakuna. Wacha nikwambie, kuna watu watatu wakati unapofanya jambo lolote la upumbavu, kuna watu watatu immediately wanalijua. Mtu wa kwanza wakati unafanya dhambi ni wewe, unajua. Mtu wa pili ni shetani ambaye ndiyo kazi yake ya kusababisha wewe ufanye dhambi. Mtu wa tatu ambaye hawezi kosa anywhere you go, ukifanya ameona, anashuhudia, ni Mungu akiwa pamoja na Kristo na Roho Mtakatifu. Hayo yote wanayajua yale umefanya. Kwa hivyo ulifanya usiku wa manane, ulifanya ndani ya giza totoro, yalijulikana, yalionekana, because wale ambayo nimetaja, wewe mwenyewe huwezi ukajidanganya kabisa, huwezi ukajidanganya, unajua ulifanya. So you are the first witness to your sin.
You are the first witness to your evil deed. The second witness is the devil who lied to you so that you sin. And then the third is the omnipresent God. Anywhere you go, everywhere you go, he sees, he is everywhere. Kwa hivyo lolote unafanya, lolote unazungumza kisiri masikioni mwa mtu, ashasikia, yeye ni Mungu omnipresent. So Satan wants you, his work is to make sure that you do not know his tricks, ya kwamba yeye ndio mshtaki wako. Neno limethibitisha ya kwamba alikuwa mshtaki wa watu wa mbinguni ama wa viumbe wa mbinguni, lakini wakati alishuka, sasa sauti ikashuka kwetu wapendwa, ya kwamba ole wetu tukao juu ya uso wa nchi na bahari, kwa sababu kati yetu kumeshuka mshtaki. Kwa hivyo shetani anahakikisha amekamata akili ya watu, amekamata mawazo, amekamata ufahamu ya watu wasielewe yeye ndio hutushitaki sisi. Mungu hawezi kukushitaki. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, anakuwazia mema, hana wakati wa kukushtaki. Lakini shetani kwa sababu hapendi uende kuingia kwenye ufalme, hapendi uingie kwenye mazuri, hapendi utembee katika sheria za Bwana na katika ahadi za Bwana ambazo ni za ajabu, maana ni za baraka mno. Anahakikisha wewe usijue ya kwamba yeye ndiye mshtaki wako. That's what Satan wants. He wants you to know that he's not against you, he's for you. Kwa hivyo ni wewe unatafutwa. Listen to me my brother, listen my sister. Ni wewe unawindwa, ni wewe unatafutwa. Be careful, watch out, be sober. Usikae kama mtu ambaye hajielewi, usikae kama mtu ambaye hajitambui. Tuko kwenye vita kali ambavyo we cannot afford to lose it. We cannot afford to be defeated. It is a war that we must, not even may, we must win the war. So elewa, umeingia katika battlefield ambayo tumeandikiwa kushinda, tumeandikiwa kushinda na wala si kushindwa. Mungu akusaidie. Hakuna kushindwa kwa hii vita na hakuna kurudi nyuma. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Hakuna kurudi nyuma. Tunapigana na ni vita ambavyo tunapigana kushinda na wala si kushindwa. Kwa hivyo elewa, shetani ndiye mshtaki wetu, na kwa hivyo ulifanya lolote ukadhani hakujua, ashapeleka. Ndio sababu hata Biblia inakuonya usiwe na hasira kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana ikifika jioni shetani anapeleka ripoti ya kwamba huyu unaita mteule, huyu unamuita mlogole, huyu unamuita mwinjilisti, huyu unamuita nabii ama mchungaji ama askofu, amekasirika kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, bado amenuna. Angalia uone vile alivyo, ni mshtaki. Chunga, Mungu akusaidie. So his work is still is in three dimensions. Ya kwanza ni kuua, ya pili ni kuiba, ya tatu ni kuharibu. Na kwa hivyo anafanya watu, anakuja kama nani? Anakuja kama malaika kila wakati, anajibadilisha ajie watu kama malaika, ili wasijue ni muuaji ametokea, ili wasijue ya kwamba ni mwizi ametokea, ili wasijue ya kwamba huyu ni mharibifu ametokea. Anakuja kwa mfano wa malaika. Hey, anakuja kwa mfano wa malaika. So nataka uelewe ya kwamba yeye ana uwezo wa kujibadilisha, ana uwezo wa kujidisguise. That is in the book of 2 Corinthians, 2 Corinthians chapter 14 verse 15. 2 Corinthians, Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema hivi mpendwa, nitasoma Wakorintho wa pili mlango ni wa 11 mstari wa 14 na 15, inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Na kwa hivyo kama vile alivyo na uwezo wa kujibadilisha akaja kama malaika, vivyo hivyo ndivyo anawafundisha wafuasi wake. Pia wanajibadilisha, wanawatokea nyinyi ama wanatutokea sisi kama watumishi wa haki. Na ndio unaona sahizi many of the televisions are flooded with evil men and women who pretend to be preachers, to be prophets, to be apostles, and even pastors and bishops. We have to be wary of what they are before we align with them. Test first. Ask God first to reveal to you who these people are. Ni vizuri kwanza uulizie Roho wa Mungu akwambia watu ni nani, kabla uanze kutuma sadaka huko, kabla uanze kutuma fungu lako huko, kabla uanze kutuma manemane yako huko na kutuma na nini na mbegu, maana wamekuja na mifano mingi, mara mbegu, mara sijui nini, mara wamekuja na kila namna ya mifano, maana wana uwezo wa kujibadilisha na kukuja kama watumishi. Satan is too clever. Hataki umuone yeye ni shetani, anataka wewe umjue kwamba huyu ni mwenye haki, huyu ni mtakatifu, huyu ni mteule, huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa hivyo anakuja kwa mfano wa malaika. You have to know that, because if you don't understand that, you'll be trapped so easily. You'll be caught up so easily. Utakamatika kwenye mtego wa shetani kirahisi. Kwa hivyo shetani kitu anataka kwako ni kwamba wewe usielewe ya kwamba ana uwezo wa kujibadilisha na kuwa nani? Malaika. Oh my God, Mungu atusaidie. Satan has those powers to change himself and come like an angel sent by God. And yet is the devil, is the ancient snake. Hai, ni ule ule nyoka wa zamani. Kwa hivyo lazima tumwangalie na tuchunguze kila roho. Ndio sababu Biblia ikasema nini? Chunguzeni kila roho muone inatokana na nani, na Mungu ama sio ya Mungu. Msiitikie tu kila roho, msiitikie tu kila mtu akiingia kwa ndimi, re baba shandara baba rika baba, wewe unaanza kuitikia, unasema ni kweli, hata amejazwa roho, hata ananena kwa ndimi. Mtu wa Mungu, usidanganyike, usidanganyike kirahisi. Shetani ana uwezo wa kukuja na ndimi, na ndimi sasa zinanenwa makanisani nyingi sio za Mungu, maana hazitafsiriki. Ndimi za Mungu zinatafsirika, na kwa hivyo shetani hataki ujue hayo. Yeye anataka tu ajue kwamba hili ni kanisa, watu wananena kwa ndimi, wamejazwa, watu wameinuliwa, wana Roho Mtakatifu. Shetani amekuja kwa mifano ya malaika watakatifu wafanyao miujiza, watendao miujiza na maajabu, ili akawanase watakatifu kama wewe na mimi. Tujueni hilo. That's what Satan wants you to know, ya kwamba yeye ni malaika. Hataki ujue yeye ni shetani kabisa, amekataa na wala hapendi kuitwa shetani. Anapendwa kuitwa nani? Malaika. Anapendwa ajibadilisha aitwe apostle. Anapenda aitwe nani? Nabii. Sana sana anaenda na majina makubwa, apostle ama nabii. Na wengi sasa wanakuja na majina chief apostle, wanakuja na majina mazito sana, daktari, bishop. Hebu tuelezane ukweli, tuelezane ukweli, watu wa Mungu. Satan does not want you to know him as Satan. He wants you to know him as an angel of light. As an angel of light. Ana uwezo wa kujibadilisha. Mungu akusaidie ili uwe makini usije ukipatikana kiurahisi. What else that Satan wants from you, my brother, my sister? Maandiko ya katika kitabu cha Isaya 14:12 inasema, how you are fallen from heaven. Yeye anataka binadamu ama Wakristo wajue kwamba yeye hakuanguka, maana anakunyima fursa ya kusoma andiko. Maana ukilisoma andiko utajua kumbe shetani is a fallen angel. He is a fallen angel, utajua. Na ndio sababu amenyima watu wengi wasifanye nini? Wasisome maandiko. Amewanyima nafasi na anawapatia muda mwingi wa kujishughulisha na shughuli zao, na wanakuwa very busy, very busy throughout the day, mpaka ikifika wakati wa kwenda kulala, hata kusema tu amina hana hiyo wakati. Shetani amekuweza tayari, hataki ujue ya kwamba is a fallen angel. In the book of Isaiah 14 verse 12, Biblia ina reveal, inatangaza hadharani ya kwamba how you are fallen, you Satan, umeangushwa. Kwa hivyo wewe sio wa kusimama tena, umeangushwa. You are a fallen angel, you are not an angel of light.
You are a fallen angel. And so Satan does not want you to know that he's a fallen angel. He would rather want you to know that he's an angel of light. Watch out. Watch out, my sister. Watch out, my brother. Maana nyakati ni za uovu. Tunaishi nyakati za hatari ambazo lazima watakatifu na wateule tuwe macho, tusije tukapatikana, tusije tukashikwa na nyavu zake ambazo ameweka kila mahali. Maana ameweka nyavu kila kona ya kukamata wateule na watakatifu ili watoke katika njia ya kweli, wapotee, waanze kufanya vitu ambavyo havieleweki machoni pa Bwana, ndio waondolewe kwenye kitabu cha uzima. Mungu atusaidie sana. Ni wakati wewe ukaelewe na ukafahamu, maana usipoelewa utakamatika kirahisi. Mungu akusaidie na Mungu akutende mema. Nataka uelewe jambo lingine ya kwamba where you live is the throne of the devil. Where you and me we live, mahali pale tunaishi ni wapi? Duniani, maana hatujashinda vita duniani bado. Kwa hivyo humu duniani tunakoishi ndio Biblia inasema nini? Is the throne of the devil. In the book of Revelations chapter 2 verse 13. Revelations chapter 2 verse 13, Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu ambao unanisikiza. Verse 13 inasema hivi: na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu. Hapo akaapo Shetani, hapo akaapo Shetani. Something that people or many Christians of today do not understand. Wakristo wengi wapendwa hawana hiyo ufahamu. Shetani amewanyima ule ufahamu, hataki ujue ya kwamba where you live is where the throne of the devil is. Na ndio sababu unaona anapata watu ghafla ghafla, anaingia watu ghafla ghafla, amewafanya wazembe, amewafanya wadhaifu, wasilielewe neno, maana wakielewa neno watamshinda kirahisi, watamshinda kirahisi. Wakielewa neno na walisome na likae ndani mwao, shetani amepigwa 10-0, hawezi simama na hawezi kuwashinda. Lakini kwa sababu watu hawana time ya kusoma neno la Bwana, basi kile shetani anataka ni uwe goigoi, uwe mzembe, uwe mdhaifu wa kusoma maandiko, uwe mdhaifu wa kuomba, uwe mdhaifu wa kufunga, uwe mdhaifu wa kukesha, ili usije ukajua haya mambo ambayo nakufundisha usiku wa leo, ya kwamba mahali tupo sasa katika nchi hii, ndio jua kwamba